So much, Mr. Speaker. My name is Boniface, and this is my time to be in the Bunge la Wananchi. And as I stand here, I want to first address ile siasa chafu ambayo tunaona katika nchi yetu ya Kenya. Tuko na nchi moja katika dunia nzima ambayo inaitwa Kenya. Na Kenya isipokuwepo, sisi wote milioni zaidi ya 54 tutakosa mahali pa kuenda na tutakuwa refugees. Na kwa hivyo mimi ningependa kumwambia ex deputy president Gachagua ya kwamba wewe sio mwanasiasa wa kwanza nchini Kenya. Wacha kugawanya vijana katika nchi ya Kenya. Na wacha kutumia vijana vibaya katika nchi ya Kenya. Na wacha kutumia damu ya Gen Z kupenya, kwa maana hautaenda popote. We are sending this warning to Gachagua that he will not go anywhere. If he want to capitalize on the blood of Gen Zs, he will not go anywhere. And if he want to make it by dividing the youth, I want to tell you that we youths, we will stand strong, and I encourage you that, Mr. Speaker, if you allow me to talk to our youths, that as youths, we are facing the problem of bad governance today because of wrong decisions that we always make at the ballot. And why do we make these wrong decisions? It is because we allow ourselves to be used by the politicians. Kwa hivyo vijana, round hii tusikubali kuchukua handouts kuuza haki yetu, na tusikubali kutumika na wanasiasa kuuza haki yetu. Wacha tukienda pale kwa ballot tuchague wale viongozi ambao wanaweza kutekeleza majibu yao na ambao wanaweza kusaidia raia na ambao wanaweza kusikia raia. Tukienda kwa ballot tusikubali kuona ile pesa kidogo ama unga unapewa. Na vijana ambao wanaingia katika mambo na goon, tunaona katika maandamano yetu magoons wanaingia ndani. Hatutaki goons. Kama wewe ni goon, chukua kijana mkalishe chini, ndugu yangu, unaandamania nini wewe? Na kama hana jibu, mwambie enda nyumbani, sababu kuna wale ambao wako maandamano na wako na haja ya hiyo maandamano na wanataka wajibu yao itekelezwe. Kuna wale wako maandamano wanataka Rais William Ruto awache kuua vijana wenzetu. Kuna wale wako maandamano wanataka polisi wasitumie vibaya na Rais William Ruto. Kuna wale wako maandamano wanataka haki yao ya kuandamana itekelezwe. Na kuna wale wako maandamano kwa kupora mali ya raia. Vijana msikize, uchumi ya nchi yetu ya Kenya ni sisi tunajenga. Na tukibomoa uchumi ya nchi yetu ya Kenya venye rais, venye serikali imebomoa, hatuna mali pa kwenda tena. Kwa hivyo kama serikali inabomoa uchumi, tusisaidie serikali kubomoa uchumi. Wacha tujenge uchumi, tusiharibu mali ya raia, tusiharibu mali ya wanabiashara. Na kama Gachagua anataka kuharibu mali ya community ya watu wa mlima, wacha haribu peke yake, kwa sababu na wakamfuata. Nikimalizia, Mr. Speaker, ningependa kusema kwamba Rais William Ruto, sisi kama vijana tunataka nchi ya amani. Tunataka nchi sio na maandamano ya kila wakati. Na tutawacha kuandamana ukitusikiza. Na sisi kama vijana tuko tayari kukusikiza, tuko tayari Kukusikiza na tuko tayari kwa kila jambo ile utakuja nayo ya kutekeleza yale ambayo yanatusumbua. Ukiwacha kutuua kutumia polisi, tutakusikiza. Ukiwacha kutuintimidate, tutakusikiza. Ukitusikiza, tutakusikiza, kwa sababu tuko na right of to express ourselves. So, Mr. President, let this get to you that we as youths, we don't want to burn our countries, because we are very much sure that in 10, 20 years, the great nation of Kenya will be in the hands of Gen Zs, either presidents, ministers, governors, MPs, MCAs. And if we burn this country, we will go nowhere. If we burn Kenya, we will have no any other Kenya. We as vijana, we are very ready for any consultation. We are very ready for any meeting that we may come on board to have a country where laws are followed, a country where constitution is as mature as citizens, a country where our constitution is given power. Mr. Speaker, as I conclude, let me say this to wananchi, that let us not be divided. Let us remain Kenya. Kabila langu ni Kenya na nchi yangu ni Kenya na mimi ni mwana Kenya. Asanteni sana.